Kuna mawazo mapya ya kipagani huwa yanazaliwa pale ambako Mungu anatuinua, pale ambako Mungu anatubariki. Kuna mawazo huwa yanazaliwa mapya, maana adui huwa haachi kufanya kazi kinyume na watu wa Mungu. Umeelewa? Huwa anaambia vijana wale ambao wanakuja kufunga ndoa, anakuja mwenzake anasema mimi na watoto wangapi? Mimi na watoto wangapi? Naambia okay, umejiandaa? Umejiandaa? Mkipata neema mtoto mwingine, wewe ukisema first born, mwenzako na huyu mtoto wangu wa tatu. Umejiandaa? Usianze kushtuka. Umejiandaa? Wewe unaposema huyu mtoto wangu wa pili, mwenzako anakuambia huyu mtoto wangu wa nne. Umejiandaa? Umejiandaa? Umejiandaa kupokea hayo? Umejiandaa? Umejiandaa wakati ambapo atakapokuja mama wa mtoto kuja kwenye kipaimara, anakuja na yeye kushiriki kipaimara, alafu anakaa pale, alafu wewe unatakiwa ukae kule. Umejiandaa? Umejiandaa hiyo? Utakapoenda kwenye harusi anamtambulisha za mzazi wangu mimi ni huyu, na huyu anasema huyu sio huyu, huyu hapa ni mlezi. Umejiandaa kuitwa mlezi? Umejiandaa? Huwa nawaambia mapema haya mambo, usiende kutusumbua baadaye. Nawaambia mapema vijana, naambia hey, umejiandaa haya? Umejiandaa? Nyie ambao mmepita kwenye hilo eneo, jifunze, macho yako yatiwe nuru, umuone kuwa ni mwanao. Wachache wamepata neema ya kuwatunza watoto wa namna hiyo ambao waliwakuta, lakini walio wengi hawajafanya vizuri. Walio wengi wamefanya vibaya, wengi wamewatesa. Utashangaa kabisa kwamba yule mtoto wa kwake anafaulu darasani, anaenda chuo kikuu, huyu ambaye alimkuta ni duni, ni duni, ni duni, haendi shule, haendi nini. No, usifanye kosa la namna hiyo, na ufahamu unatengeneza shida siku zijazo. Hivyo vizazi vitagombana, hao wote wanatoka kwenye kiuno kimoja, hao wote ni wa hiyo damu, watagombana. Wewe unang'ang'ana kumsomesha aliyetoka kwenye tumbo lako, huyu aliyetoka kwenye tumbo jingine unamfanya asing'are. Uwe na uhakika unatengeneza bomu na linaweza likalipuka siku ambayo wewe hautakuwepo. Uwe na uhakika huo, kwa sababu unatengeneza chuki kwenye kizazi, na chuki inatafuta mauti. Haleluya!